Leo Ijumaa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tulikuwa na mkutano wa kibiashara kwa kupitia mtandao baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa Thailand. Mahudhurio yalikuwa ni mazuri, tumepata watu 165. Kwa upande wa Thailand, ujumbe wao uliongozwa na makamu mwenyekiti wa Chambers of Commerce, na kwa upande wa Tanzania kulikuwepo na washiriki kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali na zile za kibinafsi na watu binafsi. Walikuwepo TCCIA, walikuwepo Tanzania Private Sector Foundation, walikuwepo TIC, TanTrade, wafanya biashara binafsi kutoka ndani na nje ya nchi. Umeona mle katika chat room walikuwepo watu kutoka Uingereza, Watanzania ambao wanaishi Thailand, Watanzania wanaoishi Dubai na Watanzania wanaoishi Malaysia, wote walishiriki. Kwa ujumla, mkutano ulizungumzia maeneo sita yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni kuhusu uwekezaji. Tumejaribu kuwashawishi wenzetu wa Thailand kwa sababu ukiangalia takwimu zao, miongoni mwa vitu ambavyo wanauza nchi za nje ni locomotives, kwa maana vichwa vya treni, mitambo pamoja na magari. Sasa tumezungumza nao na tukawashawishi kwamba waangalie seriously kuja kuwekeza katika kiwanda cha kutengeza vichwa vya treni na mabehewa Tanzania, kwa sababu kwanza Tanzania tuna chuma cha kutosha katika migodi ya Liganga, Mchuchuma na kwingineko. Lakini pia ukiangalia sasa hivi nchi nyingi barani Afrika na hasa upande wa kwetu wamekuwa wakijaribu kuhuisha miundombinu yao ya reli. Kama mnavyofahamu, Tanzania hivi sasa imejikita katika mradi mkubwa tu wa Standard Gauge Railway, reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Dar es Salaam mpaka Kigoma na zile branch lines mpaka Mpanda na maeneo mengine. Sasa tumewambia wakija Tanzania kuwekeza kwenye kiwanda, kwanza upatikanaji wa chuma utakuwa ni mwepesi, lakini la pili, nchi nyingi ambazo zimezunguka Tanzania kama nilivyosema, wamo katika jitihada za kuhuisha miundombinu ya reli kama vile Zambia, Msumbiji, Kenya, Uganda na kadhalika. Kwa hiyo soko litakuwa ni kubwa tu. Lakini sababu ya pili ni kwamba hivi sasa katika bara la Afrika nchi ambayo inazalisha vichwa vya treni ni Afrika Kusini peke yao. Kwa hiyo kama watawekeza kiwanda Tanzania, maana yake ni kwamba kuna uwezekano wa soko lile lote la upande wa kwetu huko mashariki mwa Afrika, pengine mpaka Afrika ya Kati, wakapata fursa ya kuweza kuuza vichwa vya treni. Kama mnavyofahamu, nchi kama DRC Congo imekuwa katika vita muda mrefu, miundombinu yao ya reli mingi tu itakuwa imeharibiwa na wamo katika jitihada sasa ya kuihuisha. Kwa hiyo tumewashawishi na inavyoelekea na wao wameshawishika, wataliangalia hilo seriously, kuwekeza kwenye kiwanda cha kuzalisha mabehewa ya treni pamoja na vichwa vya treni Tanzania. Hilo lilikuwa ni eneo la mwanzo ambalo tumezungumza nao kuhusu fursa za uwekezaji Tanzania kwanza. Lakini eneo la pili, uzalishaji wa nguo. Tumewaeleza wenzetu wa Thai kwamba Tanzania kwa kupitia utaratibu wa AGOA ambao tumeshawahi kuzungumza huko nyuma na utaratibu ule wa EBA kwa upande wa nchi za Ulaya ambao pia tumeshauzungumza, tumwambia ni fursa kubwa sana kwa wao kuja kuwekeza katika viwanda vya nguo Tanzania, kwa sababu kwanza Tanzania inalima pamba kwa wingi tu, lakini na la pili, kama ilivyokuwa Thailand, Tanzania pia inalima mihogo kwa wingi sana. Takwimu zinaonyesha uzalishaji wa mihogo Thailand hivi sasa ni karibu tani milioni 30 kwa mwaka, na Thailand ni nchi ya pili duniani kwa uzalishaji wa mihogo. Tanzania inazalisha tani milioni 5.5 kwa mwaka na ni nchi ya pili, ni nchi ya 12 duniani kwa kuzalisha muhogo. Na muhogo kama ufahamu ni ingredient au ni sehemu ya malighafi inayotumika katika uzalishaji wa nguo kwa maana ya starch. Kwa hiyo tumewashawishi wenzetu kwamba Tanzania tunalima pamba kwa wingi, tuna muhogo kwa wingi kwa maana ya kutengeneza starch ambayo ni kitu muhimu sana kinatumika katika kuzalisha, kutengeneza nguo. Tumewashawishi watumie hiyo advantage, watumie hiyo fursa kuja kuwekeza kwenye viwanda vya nguo Tanzania, kwa sababu malighafi ambayo ni pamba na muhogo kwa maana ya starch inapatikana Tanzania kwa wingi tu. Hilo lilikuwa eneo la pili kwa upande wa uwekezaji. Eneo la tatu kwa upande wa uwekezaji tumewaeleza kuhusu samaki. Kama mnavyofahamu, Tanzania ina ukanda mkubwa tu wa bahari, lakini mpaka sasa hatuna viwanda vya kuchakata samaki, na pia wavuvi wetu hawana nyenzo za kwenda kuvua kwenye bahari kuu. Wathai wanavua sana samaki. Biashara ya samaki na hasa hawa samaki wa tuna kwa maana ya jodali, kwa Thailand sasa hivi ni biashara ambayo inawaingizia zaidi ya dola bilioni 2 kwa mwaka. Dola bilioni 2 kwa mwaka kwenye samaki. Sasa tumewashawishi kwamba waje wawekeze katika viwanda vya samaki Tanzania ili wapate kuvua kwenye deep sea, kwenye bahari kubwa, na wapate kuchakata samaki nchini Tanzania na kwa ajili ya masoko ya Afrika, masoko ya Middle East, na pia nyingine watapeleka kwenye masoko mengine ambayo wamekuwa wakiyahudumia. Eneo la nne ambalo tumelizungumza kwa upande wa uwekezaji ni uwekezaji wa kuku. Kama ambavyo tulivyowaambia wenzetu wa Philippines na Wathai nao tumewashawishi sana wafikirie kuwekeza kwenye kiwanda cha kuku, kwa sababu kule Thailand kuna kampuni inaitwa CP Group. CP Group ni kampuni ya tatu katika bara la Asia katika uzalishaji na kuchinja kuku. Kidunia, CP Group ya Thailand ni kampuni ya sita duniani. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumza nao, kuwashawishi kwamba wafikirie sana kuja kuwekeza kwenye uzalishaji wa kuku Tanzania kwa kutumia utaratibu. Bahati nzuri wao pamoja kwamba ni wazalishaji wakubwa, lakini wao hawazalishi kuku wote. Utaratibu ambao wanautumia ni ule wa outgrowers. Kwa hiyo na sisi tumewashawishi kwamba waje Tanzania kwa kushirikiana na wafugaji wadogo wadogo, wawape uwezo, wawape nyenzo ili wanafuga hao kuku katika viwango ambavyo vinakubalika kimataifa, na baadaye wao watakuwa wananunua wale kuku na kuwachinja, kuwa process na kusafirisha nchi za nje. Kama mtakumbuka katika mkutano wetu na Philippines tulieleza kwamba hivi sasa duniani Brazil ndio nchi ambayo inazalisha kuku wengi zaidi, tani milioni 13. Lakini ukiangalia kwa upande wa masoko, soko lao kubwa ni Saudi Arabia, nchi za Kiarabu, falme za Kiarabu, Umoja wa Falme za Kiarabu na Afrika ya Kusini. Sasa hizi zote hizi nchi tatu ziko karibu zaidi na Tanzania kuliko Brazil na kuliko Thailand. Kwa hiyo tumejaribu kuwashawishi wa bwana waje wawekeze Tanzania kwa kushirikiana na wafugaji wadogo wadogo ili waweze kukidhi mahitaji ya masoko hayo pamoja na soko la Afrika. Eneo la tano kwa upande wa uwekezaji ni uwekezaji kwenye sekta ya mafuta na gesi. Tumewaeleza kwamba Tanzania sasa hivi kuna utafiti mkubwa tunaendelea, na hadi hivi sasa confirmed reserves ni 60 TCF, yani trilioni cubic feet 60. Hizo ndio confirmed reserves, na bado utafiti unaendelea. Na wenzetu hawa wa Thailand hivi sasa wanafanya utafiti Mozambiki. Kwa hiyo tumewashawishi, kwa sababu Msumbiji na Tanzania ni majirani na tunapakana. Tumewambia kwamba tunajua kwamba mko Msumbiji, lakini basi pandeni angalau kidogo huku north, Muingie Tanzania, mkoa ya Mtwara na Lindi kwa ajili ya utafiti wa gesi. Kwa sababu Thailand pia wanajishughulisha sana na bidhaa za plastics. Plastic industry Thailand ni dola bilioni 13.3. Sasa wakija kufanya utafiti wa gesi Tanzania, wakipata hizo gesi, na kwa sababu wao pia wamebobea katika biashara ya plastics na petrochemicals, basi itakuwa hii ni sehemu tu ya mwendelezo wa uvunaji wa gesi. Hayo ndio maeneo makuu ya uwekezaji ambayo tumezungumza na wenzetu wa Thailand. Eneo la pili lilikuwa ni kwa upande wa biashara, kwa maana kutafuta masoko kwa mazao yetu kule Thailand. Tumezungumza nao kuhusu korosho, kuhusu kahawa, kuhusu chai, kuhusu viungo kwa maana ya spices, na wameonyesha interest kubwa sana ya kununua vitu hivyo kutoka nyumbani. Eneo la tatu ni utalii. Na utalii nao umegawanyika sehemu kubwa tatu. Kwanza kuna utalii wa kawaida ambao tumeuzoea, safari kwenda kwenye beaches Zanzibar, Mafia, Pemba na kwingineko. Huo nao tumejaribu kuonyesha kwamba kuna haja waendelee kuja kufanya utalii, kwa sababu Wathai ni watu ambao wanatalii sana. Mwaka jana makisio ilikuwa ni kwamba watu milioni 10 kutoka Thailand watakuwa wamekwenda nje ya Thailand kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo tumewashawishi katika eneo hilo ambalo ni more traditional, lile ambalo limezoeleka. Lakini eneo la pili ni hili jipya ambalo linaanza kujitokeza kutokana na ugonjwa wa corona. Kwamba sasa hivi watu sio tu kwamba wanafanya kazi majumbani, lakini tayari tumeshaanza kujitokeza tabia ya watu kwenda kufanya kazi nje ya nchi zao. Mimi binafsi ninayo mifano ya watu ambao wanaishi Marekani, wanaishi Canada, lakini wanafanya kazi Tanzania. Na watakuwepo kwa muda mrefu kidogo mpaka mwezi Mei, ndio pengine watafikiria kwenda kurudi nyumbani. Kwa hiyo tumejaribu kuwashawishi kwamba badala ya kufanya kazi Bangkok, wachukue muda waje Tanzania, waende Mafia, wanaogelea na Papa Potwe, wanakwenda kwenye scuba diving, kwa sababu Mafia ni katika moja ya maeneo ambayo ni mashuhuri sana, maarufu sana duniani kwa ajili ya scuba diving. Na baadaye jioni au mchana wanaingia kwenye internet, wanaendelea na kazi zao. Na bahati nzuri, ikhtilafu ya muda baina ya Thailand na Tanzania ni masaa 4 tu. Kwa hiyo haitokuwa too much of an inconvenience kwa mfanyabiashara kutoka Thailand akaja Tanzania akafanya utalii, lakini wakati huo huo akawa anaendelea na shughuli zake za kiofisi. Maeneo mengine kama Zanzibar, Pemba pia nayo inasifika kwa scuba diving. Wanaweza kwenda Pemba, wanaweza kutembelea bichi za Zanzibar, wanaweza kwenda kufanya safari Ngorongoro, Manyara, Serengeti na kadhalika, lakini wakati huo huo wakaendelea na kazi zao kana kwamba wako Thailand. Eneo la tatu la utalii ambalo pia tumejaribu kulisisitiza ni huu utalii wa kimatibabu. Thailand ni nchi ambayo imewekeza sana kwenye miundombinu ya utalii, kwa maana hospitality industry. Hata Tanzania wanazo hoteli zao wamejenga, hasa kule Zanzibar na kwenye mbuga za wanyama. Lakini la pili, Thailand ni nchi ambayo inasifika sana kwa upande wa matibabu. Watu wengi sana kutoka Middle East wanakwenda Thailand kwa ajili ya matibabu, na hata kutoka Afrika wanakwenda Thailand kwa ajili ya matibabu. Sasa ukiyachanganya haya mawili, tumejaribu kuwashawishi wawekeze kwenye utalii wa matibabu kwenye nchi yetu, kwa sababu baadhi ya watu hawa, especially wale watu ambao wana uwezo mzuri, wanapokwenda kwenye matibabu, wengine pia wanapenda waende katika maeneo ambayo yana ukimya, yana utulivu. Hiyo pia ni sehemu ya tiba. Sasa ukienda kule Thailand kidogo idadi ya watu ni kubwa, msongamano ni mkubwa, kwa hiyo hiyo element ya utulivu mara nyingi wanaikosa. Sasa tukawashawishi kwamba kule Tanzania Yako maeneo ambayo ni matulivu tu. Ukienda Mafia kwa mfano, ni sehemu ambayo tulivu mno, hata idadi ya watalii ni chache. Sasa kama watakwenda kuwekeza kwenye miundombinu ya utalii wa matibabu, kwa maana kujenga hospitali nzuri, kuleta madaktari bingwa katika maeneo, yapo maeneo kule Kisimani Mafia kumetulia kabisa, na ni maeneo ambayo juzi juzi tu kumegunduliwa mji wa kale ambao uko chini ya bahari, na maeneo mengi tu Juani na kadhalika. Hali kadhalika ukienda Udzungwa kwenye maporomoko ya maji kule, kuna maeneo mengi tu kule yametulia kabisa, kimya kabisa. Kilwa, Zanzibar, Pemba kule kwa mfano, kuna maeneo mengi tu ambayo kuna utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo tumewashawishi waende wawekeze kwenye mahospitali, walete madaktari bingwa na washawishi watu kuja kufanya medical tourism, kwa maana utalii wa matibabu. Eneo la nne ambalo tumelizungumza ni kuhusu fursa ya vijana wetu kwenda kusoma Thailand. Kwa bahati nzuri, Chambers of Commerce ya Thailand yenyewe inamiliki chuo kikuu kikubwa tu, kina wanafunzi zaidi ya 20,000 na kinatoa taaluma zote, kwa shahada ya kwanza, shahada ya pili mpaka shahada ya tatu kwa maana ya PhD. Wamekubali wenzetu wa Chambers of Commerce kutugea fursa za nafasi za masomo kwa vijana wetu kwenda kusoma katika university yao, kama nilivyosema, taaluma zote katika ngazi zote, kwa maana undergraduate, masters na PhD. Balozi utaratibu hilo zoezi, na baadaye tutawasilisha hizo nafasi kwa mamlaka husika kwa ajili ya kudahili au vijana ambao watakwenda Thailand kwa ajili ya masomo hayo. Hayo kwa kifupi ndio ambayo yamejiri kwenye mkutano wa leo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2021 baina ya wafanyabiashara wa Thailand na wale wa Tanzania. Sasa leo tunahitimisha wiki ya mikutano baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na wa nchi za Mashariki ya Mbali. Kama mtakumbuka, siku ya Jumatatu tulikuwa na mkutano kama huu na wafanyabiashara wa Indonesia. Siku ya Jumatano tarehe 27 tulikuwa na mkutano kama huu na wafanyabiashara wa Philippines, na leo tarehe 29 tunahitimisha wiki hii kwa mkutano na wenzetu wa Thailand. Mkutano utakaofuata utakuwa ni baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Cambodia, na baadaye Malaysia, na halafu utafuatwa na wa Brunei. Tarehe za vikao tutafahamisha mara tu baada ya kukamilisha mawasiliano baina ya ofisi yetu na ofisi husika katika hizo nchi ambazo nimezitaja, Malaysia, Cambodia na Brunei. Nawashukuruni sana, nawatakia jioni njema.